Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Hey. Haya, broiler wetu wale ndio hawa hapa. Utashangaa madam hujauza. Utashangaa madam hujauza. Kwa kweli sijauza. Sijauza kwa sababu hii batch haikui vizuri kama wengine wanavyokuwa. Na hawa ni Silverland, sawa? Sasa nilichofanya ni kugombana na MAWAKALA. Nimegombana nao sana. Huwezi amini ni mifuko mitano saizi imeisha. Mifuko mitano ile ambayo huwa natumiaga minne na nusu mpaka kuku wanaisha sokoni. Mifuko mitano imeisha. Saizi naenda kutafuta mfuko wa sita. Hawa kuku hawajaenda kwa ile ambavyo inatakiwa iende. Kwa hiyo tumegombana sana jana mpaka wakapigia, nigombana na MAWAKALA, wakapigia huku makampuni sijui nini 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 Silverland hawa. Kwa hiyo imefika mahali tumekubaliana na wakatoa maelekezo kwamba hawa vifaranga wanatofautiana. Ukiona umepata vifaranga vina rangi nyeupe vipiwa, ujue vifaranga watakupa tu changamoto. Lakini ukiona umepata vifaranga vina rangi ya njano, au vifaranga wataenda vizuri sana. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua, sisi wafugaji sasa ndo hatujui na huwa hawatuambii. Unanielewa vizuri? Mimi nimeshtuka tu, nimeona kwamba haiwezekani. Mbona sio kawaida? Na mimi huwa sipendi kuuza bidhaa ambayo haiko vizuri kwa mteja. Mimi sipeleki bidhaa ambayo haiko vizuri kwa mteja. Nataka nipeleke bidhaa iliyokuwa vizuri sana kwa mteja. Unanielewa vizuri? Napeleka bidhaa iliyo nzuri sana kwa mteja. Unanisoma vizuri? Sasa kama haijakaa vizuri siwezi kupeleka sokoni. Kwa hiyo sasa ndo nimeongea nao baada ya kugombana nao sana MAWAKALA, wakala na wenyewe ikabidi watafute usaidizi. Wametuletea majibu kwamba ukiona umepokea vifaranga wana rangi nyeupe kama nyeupe au vifaranga, jipange nao vizuri. Lakini ukiona umepokea vifaranga wana rangi ya njano, hiyo inaonekana kabisa, ukiwaona wanatoa wanakuwa yellow kabisa. Wale vifaranga ndo wanakuwa vizuri. Na mimi hii batch sijawahi kupata. Sijawahi kupata batch aina hii. Unanielewa vizuri? Sijawahi pata batch aina hii. Kwa hiyo kama hivi leo at least leo ndo naweza nikajipiga kifua kama naweza nikaanza kuwauza vizuri kwa wateja, kwa sababu sasa hivi ndo wanaanza kuonekana wanakaa mwamko fulani hivi sasa hivi. Lakini before that ilikuwa ni changamoto. Yaani ilikuwa ni changamoto. Hawaendi, hawaendi. Na sasa ni wiki ngapi? Wiki 4 zimeisha. Wameshafunga mwezi hawa. Unanielewa vizuri? Wameshafunga mwezi. Lakini tu nikaona ngoja nifuatilie, nisinyamaze kimya mimi kama mfugaji. Alafu sijui kinachoendelea. Baadaye itaniletea shida nyingine, nitashindwa. Kwa hiyo nikafuatilia na majibu ndo nikapewa haya. Kwa hiyo ukipata vifaranga ukiona ni vyeupe jipange vizuri. Ukipata vifaranga ukiona vya njano basi ujue unakwenda na mwendo wako ule ambao uliuzoea. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana. Leo nafikiri ndo nitaanza kutangaza soko rasmi leo. Kwa sababu naona kabisa sasa hivi wako vizuri, lakini ndo mifuko mitano imeenda. Hapa lazima niuze 10,000. Na nisoma. Lazima niuze hiyo bei ili kwamba pesa yangu iweze kurudi. Vinginevyo itakula kwangu. Na nielewa vizuri eh? Mimi nawapenda sana jamani. Muwe na siku njema.